Mkuu wa Mkoa wa Njombe Dkt. Rehema Nchimbi ameuagiza wakala wa barabara nchini TANROADS mkoani humo kuhakikisha kuwa mtandao wa barabara katika wilaya Ludewa unapitika wakati wote. Dkt. Nchimbi amesema kuwa kutokana na kuwepo kwa makaa ya mawe na chuma katika eneo la Liganga na Mchuchuma wilayani Ludewa, mtandao huo wa barabara lazima uwe imara ili kupitisha mitambo ya uchakatuaji wa madini hayo. Taarifa zaidi na Christopher Philemon.
Mkuu huyo wa mkoa amesema hayo kwenye ziara ya kukagua mtandao wa barabara kutoka Njombe mpaka Ludewa yenye urefu wa kilomita 210 ambayo inapita katika machimbo ya chuma na makaa ya mawe.
Barabara hii itapitika wakati wote, kwa sababu tunachotaka ni kwamba ni kurahisisha maisha ya wananchi, na ili kusudi wananchi wetu waweze sasa, tunapokwenda sasa katika uchumi huo wakati, ina maana twende pamoja na wananchi wote, na wananchi waone kabisa kwamba huo uchumi wakati unadhihirika katika maisha yao. Na ni barabara hii ambayo ndio itahusika pia na kufanya kazi kubwa ya kupitisha mkaa wa mawe ambao utachimbwa kule Mchuchuma kwa miaka 100. Na ni barabara hii itapitisha mazao mengine ya chuma ambayo itachimbwa Liganga kwa muda wa zaidi ya miaka 44.
Aidha, amesema pamoja na barabara hiyo kupitisha mitambo ya uchimbaji wa chuma na mkaa wa mawe, pia barabara hiyo inatumika kusafirisha mazao mbalimbali kutoka shambani na kupelekwa sokoni.
Barabara hii kijani hii ya chai hii inayoonekana inatakiwa ipewe jibu au idhihirike katika ubora wa barabara hii.
Mhandisi Yusuf Mazana ni meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Njombe, anasema ujenzi uliofanyika katika barabara hiyo
Haiko vizuri, ilikuwa kuna matope mengi, magari yanakaa hapo kwa muda mrefu, barabara finyu na njia ya mbadala ilikuwa hamna. Kwa hiyo kutokana na hiyo adha iliyokuwepo wakati huo, ikabidi sasa tuipanue, kuipanua zaidi ile milima, kuikata zaidi na kuweka changarawe ya kutosha. Kwa sasa hivi imeboreka baada ya kuweka changarawe na kupanua yale maeneo korofi ya Gangitoloi na Ludewa.
Christopher Philemon, TBC, Njombe.